Sasa lazima tujipange, na hao ndio watakuwa maadui. Waswahili wanasema siku zote mende na panya wanakula nguo wakiwa kabatini, hawali nguo wakiwa nje. Mende na panya wanakula nguo wakiwa ndani ya kabati. Na Waislamu watakaotudhuru wale tunaowalea ndani ya Uislamu, sio wa nje, wale ndio msingi. Tusipowajenga wale kuwa mashabiki bora wa Uislamu, tunakwenda kudhurika wenyewe. Niwaombe viongozi wangu, nikianzia katibu mkuu mtendaji wa baraza, twendeni tukafocus katika nchi yetu kwenye malezi ya dini na uchumi. Si muda tena wa maneno, si muda wa maneno, tushaongea sana. Tuna misikiti huko kwa Sheikh Jongo huko Mkenda, wanasema tuna msikiti mkubwa Mkenda, wanaswali watu 45 kwa sababu kijijini kuna watu 12. Hawafikirii mbele itakuwaje. Badala ya kufikiria maendeleo, sisi tunaparurana misikitini. Mikoani, mashehe wa mikoa wapo hapa. Natoa ujumbe huu japokuwa mie hata sina hata ushehe wa Chanika. Twendeni tukajenge mikoa yetu kwa maendeleo na mipango. Twendeni tukatengeneze misingi madhubuti ya kunyanyua vizazi vyetu. Dunia ijue Waislamu wana hamu ya maisha. Anasoma Qur'an, anajieleza fiqh, anamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At the same time anajua kwamba akitoka hapo ana mpango gani wa kula. Haya ndiyo maneno yangu, naenda kukaa chini kwa maneno yale yale. Amma ba'du, fayaqulu rabbul izzati wal jalal, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kwa kuwa viongozi wameshatambulishwa, na hofia kuchukua dakika kwa kufanya ambayo nimeshafanya. Mimi nimtambulishe mtu mmoja tu, mfalme wa Dar es Salaam Alhaji Katunguja, mzee wetu, mlezi wetu, pia tunaye hapa. Walikulli qaumin hadi. Maneno yangu mafupi nitafanya kuwa ni ramani aya nambari 133 Al-Baqara, ili tuondoke wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya ulezi. Wakati Qur'ani inakuja katika jamii tayari imeshatoka katika hadhara tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuja kuwa ni kitabu kilichopangiliwa, ikianziwa na surati Al-Fatiha, sura ambayo mwanzoni tu inatoa taarifa ya ulezi. Anakabidhiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje katika dunia kwa kazi ya kwanza kabisa, ulezi. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Rabb, Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani sura ya kwanza anajitangaza kuwa yeye ni mlezi. Anamleta Bwana Mtume Muhammad wadondosha hatua, twendeni mbali zaidi. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akili aitumie, na ndio maana Qur'ani ilitawala, afala taqiluna, afala yaqiluna, afala Safirisha akili. Baada ya wanao kuwaachia dini, nini kingine? Watoto tuwape dini, tuwape misingi ya maisha. Si wakati haukubali, wakati haukubali kuwalea watoto wetu kidarueshi zaidi, wakati unakataa. Mtaalamu mmoja alisema, la tarubu auladakum bima rabbakum abaukum fa innahum khuliqu bighairi zamanikum. Mwingine akasema, la tarubu auladakum bima rabbitum fa inna zamana yakhtalifu. Usiishi kwa kukopi na kupesti, ni dalili ya kufeli katika maisha. Msiwalee watoto wenu katika mifumo ile ile ambayo ninyi mmelelewa na wazee wenu. Viongozi wa baraza, mnajua mashehe namna gani walivyosoma. Nasikia mtu kakaa kwa Sheikh Hassan bin Amiri miaka 40. Muda wa leo hauruhusu kukaa na mwanafunzi miaka 40. Hiyo ni dabu wa shaka na ni kufeli katika maisha. Sio maana yake tunakopi vitu vya hovyo, hapana. Dunia inatakaje? Msiwalee watoto wenu vile vile nyinyi mlivyolelewa na wazee wenu. Fa innahum khuliqu bighairi zamanikum, msiwalee watoto wenu vile ambavyo ninyi mmelelewa. Tulisoma vitabu vidogo vidogo vyote kabla ya mukadima: Safina, Dolaru, Hidayatul Atfali, Riyadhul Bidaa, hivyo vidogo vidogo vyote tukavikuna. Safina tunaja, Safina tuswala, vitabu vidogo vidogo peke yake miaka 4, vitabu 17 ndio unaenda kwenye mukaddima. Wazee wakaita rubu ibada. Hapo kwa mbali utapewa kuswalisha. Kwetu Rufaia, wakati wa leo mwanafunzi utabaki naye Sheikh Uthman, nyinyi ndio walimu, akai. Na kama watakaa kwa mifumo yenu mashehe, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafsiri yake tutakuwa tunafikiria kuwa ameongopa. Maneno ya Bwana Mtume, khairul quruni karni, ile thumma alladhina yalunahum thumma thumma, tafsiri yake afadhali kidogo. Manake kadiri tunapokwenda mbele mambo yanashuka. Tengeneza syllabus miaka 5, 6, 7, mwanafunzi ajihisi kwa hapa nimemaliza, naenda kwa shehe mwingine, anapiga hatua. Sio wakati wa kukaa na vijana miaka 15, inni ana auna anakum au nakum dunakum, si wakati huu. Lakini angalia, baada ya malezi ya katika dini, muangalia ammi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzee Abu Talib, anampa malezi ya kutafuta noti. Bwana Mtume akiwa na miaka 12 anafanya safari ya kwenda Sham na ami yake na msafara, anapata training ya kutafuta hela. Watoto wa Wahindi wote wanazoeshwa biashara wakiwa na miaka 9, 10 mpaka 12. Watoto wa Wazaramu na Wandengereko wanatafuta maisha wakiwa na miaka 40, baada ya miaka 2 wanakufa.
Sallu ala nabi.
Hatuwezi kujifundisha maisha tukiwa na miaka 40. Miaka 40 ni ya ukomavu, ushaweza. Sasa wakati wa kuwa ushaweza, wewe ndio unaanza alifu. Maana yake unacheza michezo ya kitoto iko 40. Usipoicheza utotoni utacheza uzeeni. Kuna kombolela zamani tukiita kwikwide ile, kama hujacheza utotoni utacheza uzeeni. Kuna watu naona uzee unajua kabisa huyu akucheza michezo ya kitoto sana, tuchezee uzeeni. Kwa ni waombe Waislamu, maulidi ya Bwana Mtume Muhammad ya msikiti wa Mtoro mwaka huu yatuamshe kujipanga, kuanzia walimu wa madrasa pamoja na walimu zetu wanaosomesha misingi mikubwa, lakini pia na wazazi katika uchumi.
Ninyi ni mashahidi. Tunatoka skuli tunarudi darasani, lakini leo shule zetu watoto wanarudi saa 4 ya usiku. Kama hatujatengeneza misingi, tunakwenda kuwa na kizazi cha madunduka watupu hawajui dini. Ni lazima tuwahi mapema. Mtoto huyu akifika form 1, form 2, kuna hatari darasani tunamkosa. Tunamuandaaje mapema? Anaondoka na misingi yake ya dini. Kwa bahati mbaya, wenzetu watoto wao wanapokwenda kusoma skuli wanaondoka na misingi yao ya kibibilia. Hata akiwa waziri, hata akiwa mbunge, dini yake anajua. Kwa sababu sisi hatujatoka na misingi hiyo, bali hata wale mawaziri hatujawaandaa sisi, tumewaonea ukubwani, tunawadandia wakwetu, hatuwajui hata vita hivi wamepataje pataje. Akishafika huko mbele yeye mwenyewe mpaka salamu alaykum inamshinda. Niliwahi kushuhudia, lakini sio hapa, nchi moja nimeishi, nimeona waziri anatoa salamu, salamu alaykum, uksim billah, nipo katika mimbari ya Bwana Mtume hapa msikitini, alisema salamu alaykum, waziri Muislamu, yani hata ile salamu alaykum hajui. Ni jambo la ajabu. Na ndio maana unaona baadhi ya mawaziri mkiwapa kusema aliposoma kwenye kitabu cha Kiswahili, na yeye anasema vile vile kama alivyosema Bwana Mtume SAW, hajui ile inamaanisha nini, na akitamka uchuro. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba al-maut idh qala libani. Dunia inatakiwa ione wafasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanafokasi dini yao na maisha yao. Wakati wa leo sio wakati wa kumuona kiongozi mkubwa wa dini ana hali ngumu, anakula kama boko kutwa mara moja. Tunawasababishia vijana wa siku hizi wanafikiria sana. Anasema kama ndio ushehe wenyewe ndio hivi, nasoma ili kiwe nini? Vijana siku hizi wanafikiria sana, pamoja na kuwa uwezo wao wa majibu ni mdogo. Sasa lazima tujipange, na hao ndio watakuwa maadui. Waswahili wanasema siku zote mende na panya wanakula nguo wakiwa kabatini, hawali nguo wakiwa nje. Mende na panya wanakula nguo wakiwa ndani ya kabati. Na Waislamu watakaotudhuru wale tunaowalea ndani ya Uislamu, sio wa nje, wale ndio msingi. Tusipowajenga wale kuwa mashabiki bora wa Uislamu, tunakwenda kudhurika wenyewe. Niwaombe viongozi wangu, nikianzia katibu mkuu mtendaji wa baraza, twendeni tukafocus katika nchi yetu kwenye malezi ya dini na uchumi. Si muda tena wa maneno, si muda wa maneno, tushaongea sana. Tuna misikiti huko kwa Sheikh Jongo huko Mkenda, wanasema tuna msikiti mkubwa Mkenda, wanaswali watu 45 kwa sababu kijijini kuna watu 12. Hawafikirii mbele itakuwaje. Badala ya kufikiria maendeleo, sisi tunaparurana misikitini. Mikoani, mashehe wa mikoa wapo hapa. Natoa ujumbe huu japokuwa mie hata sina hata ushehe wa Chanika. Twendeni tukajenge mikoa yetu kwa maendeleo na mipango. Twendeni tukatengeneze misingi madhubuti ya kunyanyua vizazi vyetu. Dunia ijue Waislamu wana hamu ya maisha. Anasoma Quran, anajieleza fiqhi, anamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At the same time anajua kwamba akitoka hapo ana mpango gani wa kula. Haya ndiyo maneno yangu, naenda kukaa chini kwa maneno yale yale. La tarubbu auladakum bima rubitum fa inna zamana yakhtalif. Msilee watoto wenu kwenye mifumo ile ile muliolelewa ninyi, nyakati zinatofautiana. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Sauti bado hazitoshi. Mwenyeji wetu imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro na kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani Abbas anataka tuitikie kwa shime na tuondoke tujaze makapu yetu kwa salatu ala nabi. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Baada ya Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, jeshi la mtu mmoja. Sasa hivi ni kaswida kutoka Madrasatul Abbasia, Madrasatul Abbasia iliyopo Kariakoo.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.